Wewe sio Mungu, ndugu yangu, you are not God. Na wacha kunidharau. Mimi nimekuwa mambo mingi, wewe sijui ulitoka wapi ukapitia hapa, na hiyo shortcut ndio imesababisha hii hasara yote. Kujipiga kifua, oh maringo, sijui utafanya nini. There is nothing you will do. Na mimi nimepigana vita kubwa. Iko siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa na kesi kule Hague. Mzungu alikuwa anataka kuwafunga. Na sikukuona siku hiyo, wewe Rigathi, sikukuona. Ule mzungu alikuwa anatisha sisi hapa, anaongea kama ule Goliathi kwa Biblia, ule Ocampo, anasema atafunga hao watu. Mpaka wazee kama Muthaura, mzee kama Muthaura anachukuliwa anawekwa ndege ati aende akafungwe, ati Muthaura amefanya rape. Ukiangalia Muthaura ni mtu, ni mzee, Muthaura ni mtu ya kufanya mambo ya rape. Is it possible? The charges that were preferred against Ambassador Francis Muthaura, one of the greatest sons of Kenya, included rape, organizing rape. I bet you, those who know Ambassador Muthaura, he cannot be part and parcel of any meeting to organize how our women can get raped. Lakini mzungu kwa sababu ya madharau akakuja na hiyo kimbelembele, tulimnyorosha, hatukumnyorosha. Uhuru alikuwa rais, hakukuwa. Ruto alipata urais, hakupata. Kwa hivyo wewe Rigathi, you are a very small time politician. Uko kidogo sana kwangu. Ni vile nimekuwa nimekimya. Na umezunguka hapa na vijana wakizunguka gari yako hapo wakisema one term. I dare you to continue with that nonsense. I will deal with you. My brother, I promise you I will deal with you. I cannot allow you to mislead our community. You had your time. You misuse your time. I will not misuse my time. Kwa sababu hata mimi niko hapa kwa muda. Kutakuwa na mwingine na wengine na wengine. Kibaki alipumzika, Kenyatta alipumzika, hata Uhuru ameenda retire. So kila mtu ako na nafasi yake na aitumie vizuri. Kwa hivyo siku ya leo wazee, mimi nawaomba kwa unyenyekevu tupunguze mambo ambayo yanaweza kuleta mgawanyiko katika jamii zetu.